Na samani mabinti kwa kuwapotezea muda wenu. Nilikuwa naulizia Ruambo Secondary School.
Kwani umeambiwa sisi ndo watu wa misaada?
Hapana, sikuwa na nia mbaya. Nilikuwa nauliza nipate kujua.
Sisi wenyewe ni wageni, tumekuja jana tu. Kwa hiyo hata hiyo shule unayoulizia wewe hatuifahamu.
Sawa, nashukuru.
Alafu siku nyingine unapokutana na watu njiani, anza kwanza na salamu, kwani huoni kama sisi na wewe kuna utofauti mkubwa?
Utofauti upo kwa sababu nyinyi ni wadogo, mimi ni mkubwa.
Sasa utajua mwenyewe, hatuijui hiyo shule ilipo.
Basi sawa, shukrani. Nashukuru.
Mwalimu, mwalimu mgeni huyo, mwalimu, mwalimu mgeni huyo, mwalimu, mwalimu mgeni huyo, mwalimu, mwalimu mgeni huyo. Hii changamoto za kwetu ni mauzauza bara. Mwalimu, mwalimu, mwalimu mgeni huyo, mwalimu, mwalimu mgeni huyo, mwalimu.
Mwalimu, habari za asubuhi.
Salama kabisa ndugu yangu.
Habari za uzima.
Namshukuru Mungu. Na mwalimu, natumai utakuwa taarifa zangu ushazipata.
Taarifa zako?
Na mgeni ambaye nimetoka Lumoko.
Ah, wewe ndio mwalimu Hamisi?
Na natokea Lumoko.
Aisee, asante sana. Nina taarifa zako sana ndugu yangu.
Nashukuru mwalimu. Mwalimu, mimi nimefika jana hapa. Nimejaribu kuulizia, simu yangu ilikuwa imezima.
Sawa sawa.
Nimejaribu kuulizia, kuna watoto nilikutana nao nikawaulizia shule, hakutaka kunielekeza sijui, na wenyewe waliniambia ni wageni. Lakini nikasema sawa, sio mbaya. Nitatulia nitulize kichwa, baadaye nitaona. Nimetulia, nimelala usiku wa kwanza, nimeamka asubuhi naulizia pia, nimepewa maelekezo hapa ndio nyumbani.
Aisee, karibu umefika.
Mwalimu, mwalimu mgeni huyo, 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 mwalimu, mwalimu mgeni huyo. Hii changamoto za kwetu ni mauzauza bara. Mwalimu, mwalimu, mwalimu mgeni huyo, mwalimu, mwalimu mgeni huyo, mwalimu, mwalimu mgeni huyo, mwalimu.
Na mimi hapa ina maana mjui kama ni muda wa darasani?
Na mwalimu naye ana shobo.
Sio shida zetu.
Ah, inaonekana mna viburi, si ndio?
Alafu mwalimu, leo kwa taarifa yako, nimekuvalia yebo yebo pamoja na kacha. Sasa leo utaongea nini?
Aha. Ni kwa sababu umeniona ni mwalimu mgeni, kwa hiyo mimi ni wa kawaida sana, si ndio? Basi sawa. Wewe na wewe nawahitaji ofisini mara moja.
Alafu mwalimu anaonekana kwa wajaaga. Sasa twende huko huko ofisini. Karibu.
Karibu mwalimu.
Sasa mwalimu bwana unadondosha fimbo chini.
Anafurahisha.
Kumbe mwalimu na wewe uwaga ni muoga. Kwani mwalimu huko kuna mtu umemsahau?
Nyinyi si nimewacha kule sasa hivi?
Ndio sisi.
Mmefikaje hapa sasa hivi?
Mwalimu njoo tuadhibu.
Nyinyi si nimewacha huko nje nyinyi.
Basi kama mwalimu unatuogopa ondoka. Ondoka hapa ofisini mwalimu. Huyu mwalimu mgeni ameyakanyaga.
Na atachukia hii shule.
Ikibidi atahama.
Kwani kwa ukahaba?
Mimi sidhani kama ameaga.
Itarudi maiti.
Vipi mwenzetu? Mbona tangu umefika hapa usemi chochote, umeshika shavu tu, kulikoni?
Hivi haya mauzauza nayoyaona hapa ni pindi tu nilipokuja mimi au hata kabla sijaja yanaendelea?
Labda tu nikwambie kwa ufupi ni kwamba haya mauzauza yalikuwepo hata kabla sisi hatujafika hapa shuleni, na cha kukushauri tu wewe fuata kilichokuleta hapa kama mwalimu. Jali muda wako kufundisha wanafunzi, rudi nyumbani, subiria mshahara wako mwisho wa mwezi. Lakini kama umekuja kufuatilia mauzauza yanaendelea hapa, kakaangu, sikufichi utapotea.
Kama umekuja kufundisha hii shule, fundisha tu, usifuatilie mambo ya hapo sana. Ukifuatilia mambo ya hapa utafika.
Mwambie.
Na maana wanafunzi ni hatari. Unajua ni hatari.
Sasa kwa nini mnaliendekeza hili au linaendekezwa hili? Kwa sababu ninachokiamini mimi, inatakiwa pawe sehemu ambapo hapana mambo hayo.
Yaani ni hatari kweli kweli. Yaani sijawahi kuona na sikufikiria kama itakuwa hivi.
Yaani hapo bado hicho ni cha mtoto mbona?
Watoto wakiona
Marahaba.
Marahaba.
Umeona sasa wanafunzi wenye adabu, lakini kuna vichwa hivyo viwili ni moto wa kuotea mbali.
Yaani hatari napo bado. Napo bado. Ndio naanza.
Yaani kwa kweli marahaba.
Marahaba.
Umefanya yote?
Unaweza kuendelea tu na kazi zako.
Ah, nenda. Lakini hawa watoto itakuwa mimi hawanijui vizuri. Nikiwaamshia ambushi vizuri watakaa vizuri.
Ah, makweli.
Naona hii hawa.
Kuna wanafunzi na kuna vichwa. Sasa hawa ni vichwa.
Hakuna cha vichwa hapo, hawa watoto ni wadogo, sema mnawalea wenyewe.
Hata kama mwalimu, hivyo ujasiri wanatoa wapi watoto wadogo kama hawa? Mimi na wasiwasi haya mambo wametoka nayo nyumbani kwao.
Haya, hiki nini tuna nini hiki?
Basi eti ni mboko.
Nataka moyo.
Nakuachia wewe.
Kazi ni ngumu.
Utakuwa fanya. Na maana watoto ni hatari.
Kwa kweli mimi mwaka unaofuata nahama shule. Naomba uhamisho kabisa.
Hata
Swala gani haya? Hivi nafanya kazi gani?
Kijiji vumbi, kijiji giza, watoto wadogo ni miujiza, ukileta ubabe watakuumiza, na ndoto zako kuzipoteza.
Usinikodolee macho. Najua unafahamu kila kitu kinachoendelea. Au panya zako sio wakuja kumpiga mdogo wangu kama hivi, alafu mimi nipo naangalia. Na siwe bibi una roho mbaya kuliko hata sura yako. Kama ningewakuta hapa nyumbani kwako leo, ningefanya kitu kibaya ambacho hukuwahi kukitegemea katika maisha yako. Na kuheshimu sana, lakini kwa hili sitokaa nikuheshimu tena katika maisha yako. Na uambie popote nitakapokutana nao, ama zangu ama zao, nitakachowafanyia ulimwengu mzima utanishangaa. Sina mengi zaidi, mimi naondoka.
Kijiji vumbi, kijiji giza, watoto wadogo ni miujiza, ukileta ubabe watakuumiza, na ndoto zako kuzipoteza.
Dada, umempenda? Sema kama umempenda.
Unamwangalia nini? Unampenda eh? Labda tu nikwambie, huyo mwalimu mgeni unayemuona hapo ni mchumba wangu mimi, na hivi karibuni tunaenda kufunga ndoa, yaani tunakuwa mke na mme. Kwa hiyo dada, kaa mbali naye, toka hapa waone.
Dada, kuna nini?
Hakuna kitu.
Dada, vipi?
Poa.
Dada, mbona unamwangalia sana yule mwalimu Shalobalo?
Lakini mwalimu Shalobalo si ni mzuri eh?
Ndiyo, ni mzuri, lakini ushelo wake ni wa hali ya chini tu.
Sawa.
Au unampenda?
Hapana.
Sema kama unampenda. Lakini dada, si tungeomba useme kwa mdomo wako wewe mwenyewe unampenda.
Eh, nampenda.
Kweli?
Eh, lakini nawaza ni jinsi gani nitamfika yule mwalimu, make si najua ni mgeni hapa.
Kwa hilo ondoa shaka, hiyo kazi tuachie tu si.
Kweli?
Kweli. Kwani hautuamini?
Nawaamini sana dogo zangu.
Yule sisi kwetu ni mtu wa kawaida sana, tunakufanyia chochote kile unachotaka, tunakuahidi.
Asanteni sana wadogo zangu jamani.
Sijali.
Ndio sawa.
Nyikwaya, aluongou ka. Aneno ni achako amiu kendo tich machalo akabizi. In be achako akabizi ma mondo itigo malong'o. Aherou sana. Awenu tijni mondo uti kikamilifu maber sana. Kirwe mok utiyo.
Asante sana bibi.
Sasa hakuna mtu ambaye ataweza kuwatisha chini ya jua.
Sawa bibi, tunakuamini.
Mwalimu mgeni huyo, mwalimu mgeni huyo, mwalimu
Mwalimu, mimi nimekuita hapa kwa kitu nataka nikwambie. Kusema kweli mwalimu, mimi hapa kabisa naongea kutoka ndani ya moyo wangu. Mwalimu, mimi nakupenda.
Unaweza kurudia hapo nyuma kidogo?
Nakupenda mwalimu, nahitaji uwe mpenzi wangu.
Aya, rudia tena.
Mwalimu, mimi nakupenda.
Yaani wewe unanipenda mimi, si ndio?
Nakupenda tena sana tu.
Unanipenda kiaje?
Mimi nataka tu uwe mpenzi wangu mwalimu.
Kipindi unazungumza ulikuwa unajisikia?
Sasa mwalimu, hapo kuna shida gani?
Yaani una heshima hata kidogo?
Lakini mwalimu, wewe ulishawahi kuona wapi labda pameandikwa kwamba kumpenda mtu ni dhambi? Na kama ni dhambi, mimi nipo tayari hata niadhibiwe kwa ajili yako.
Hebu nitolee upumbavu wako hapa. Naomba uishike adabu na adabu ikushike wewe. Tena uishike adabu na adabu ikushike wewe. Ngurukizi wewe. Pumbavu wewe. Unataka kuniharibia kibarua changu? Nimekuja sina hata wiki mbili.
Yaani mwalimu, hata sioni kama kuna shida hapo. Jibu ni moja tu. Mimi sijasema kwamba labda tu nitatangaza hapa shuleni au labda hata hao walimu wenzio watafahamu kuhusu hili. Hapana, ni siri yetu sisi wawili.
Aya, mimi nalingana na wewe.
Sasa mwalimu, kosa langu liko wapi? Kosa langu ni kukupenda au labda wewe uliona wapi kwamba pameandikwa labda kumpenda mtu ni dhambi? Wapi mwalimu? Mimi nimekupenda, nahitaji uwe mpenzi wangu.
Kaone jinsi kalivyo. Tena nipo serious kabisa. Yaani unaamini unachokizungumza? Yaani hata kipindi unafikiria kuja ulipiga magoti kumwomba hata Mungu kwamba naenda kwa mwalimu fulani kumwambia hivi.
Sawa, najua unaogopa labda kwamba utafukuzwa kazi au mtu yoyote atafahamu hapa shuleni. Hapana, mimi sitomwambia mtu yoyote. Yaani ni kati yangu mimi na wewe, ni siri yetu watu wawili tu. Sitasema.
Hebu nitolee ujinga wako hapa. Au umetumwa unataka kunitafutia jela? Sikiliza kitu kimoja. Mimi sio mwalimu kama walimu uliowazoea hapa. Na endapo utaendelea kunifatafata kwa design hiyo, nitakuripoti kwenye uongozi wa shule.
Mwalimu.
Pumbavu wewe.
Mwalimu mgeni huyo, mwalimu mgeni huyo.
Na wale wenu msifanye hiyo kazi. Pumbavu nyinyi.
Mwalimu. Tufuate. Sogea.
Wewe mwalimu si uje, unakuja au uje?
Sogea.
Wewe mwalimu si uje? Kwani umelogwa? Tunakuita sisi?
Hautaki. Haya, piga magoti.
Piga magoti.
Napiga vipi magoti?
Piga magoti.
Kwa hiyo unapiga magoti au upigi?
Sasa napiga vipi magoti jamani? Mbona huko darasani sijafanya chochote kibaya?
Usipige magoti.
Nilikuwa naonesha tu wenzenu kwamba jamani na mimi.
Unapiga magoti au upigi?
Hivi mwalimu, unajikuta nani? Yaani mpaka unafika unatuandikia sisi kazi au hujui kwamba hatujui kuandika?
Kwani mimi nimejikuta nani jamani?
Na kwa taarifa yako, labda tukwambie hiyo kazi ulioiacha humo darasani, nenda ukatuandikie vizuri, utujazie na majibu.
Lakini mimi
Na usaishe.
Na usipofanya hivyo tutakujeruhi.
Lakini mimi nilikuwa naonesha tu ubabe ubabe humo, lakini nilikuwa najua kabisa kuna wawili na waheshimu kweli kweli mama zangu.
Mama, kwani sisi tumekuzaa?
Basi ameisha wakubwa.
Alafu wewe unakuja na fimbo darasani, nani alokuambia?
Masuala ya fimbo hayo mimi nakuja nayo basi.
Beba fimbo zako.
Alafu mwalimu, wewe mwalimu, nipatie kwanza na hii kofia. Unaongeaje na mheshimiwa kama mimi alafu unavaa kofia?
Sasa mnapotaka kunilazimisha, si ndio? Nimekubali, nimepiga magoti, bado mnazidi kunipelekesha. Haya, wanapita pale wanafunzi wanaangalia, mnakuwa mna maana gani?
Wewe unajikuta mwamba, si ndio? Mandonga.
Nani kajikuta mwamba? Si niambia kabisa nasimama hapa ni aibu mnaniaibisha.
Wewe mwalimu, unataka kunipanda kichwani malololo, si ndio?
Si basi wanangu.
Wewe mwalimu unawashwa.
Sasa malolo nani kawapanda malolo jamani?
Kwani wewe malololo uyajui?
Nimekupanda vipi malolo ya?
Uyajui? Au mwalimu ufuatilie muziki?
Basi nimewaelewa.
Tufuate kwa magoti.
Sasa nawafuata vipi kwa magoti jamani?
Kwa hiyo
Unatufuata au tufati?
Hivi mnajua kama mimi naumia hapa lakini
Wewe, kwa hiyo kama unaumia, ala kwamba pesa ule kitambani nani?
Basi ameisha wanangu.
Bombonya mkubwa wewe. Ngurukizi mkubwa wewe. Sura kama umechomwa na miba. Wai.
Jamani naumia, naumia.
Ai, utajua mwenyewe. Kwa kama unaumia sisi tukufanyie, tukusaidie.
Mwalimu mgeni huyo, mwalimu mgeni huyo, mwalimu mgeni huyo, mwalimu mgeni huyo. Hii changamoto za kwetu ni mauzauza bara. Mwalimu, unaweza kuwa unacho chakula bado ukashinda na njaa.
Kijiji vumbi, kijiji giza, watoto wadogo ni miujiza, ukileta ubabe watakuumiza, na ndoto zako kuzipoteza.
Bibi, mbona kama vile leo haupo sawa?
Kuna kijana amekuja hapa anadai kwamba mmempiga mdogo wake sana sana, alafu amenitukana vibaya sana.
Kwa vile umeshatukabidhi matunguli, tutakurudishia heshima yako bibi yetu.
Ikiwezekana mtaniletea kichwa chake hapa nyumbani.
Kijiji vumbi, kijiji giza, watoto wadogo ni miujiza, ukileta ubabe watakuumiza, na ndoto zako kuzipoteza.
Kijiji vumbi, kijiji giza, watoto dogo ni miujiza, ukileta ubabe watakuumiza, na ndoto zako kuzipoteza.
Basi sawa bibi, kwa hili ondoa shaka.
Kuhusu hilo wala hata usiwe na hofu bibi yetu.
Sawa.
Sisi tumo ndani.
Sawa.
Kijiji vumbi, kijiji giza.
Hii nini?
Hii ni bahasha ya kishika uchumba kwa dada yetu.
Mwalimu mgeni huyo, mwalimu mgeni huyo, mwalimu mgeni huyo, mwalimu mgeni huyo.